Jina naitwa Mwalimu Bakari, ni dereva wa Lake Trans kutoka Tanzania. Tulipigiwa simu leo kwamba tuje kugonga passport kwa ajili ya uvukaji wa kesho kwa safari. Lakini tulivyofika huku ikawa sio kugonga passport, ila ni vipimo vya ugonjwa unaodaiwa wa corona. Tulipofika pale tukaandikishwa majina, tukaandika namba za simu. Baadaye kuna kipimo ambayo anachokitumia ni pamba hivi na kama stick hivi. Yaani ile pamba ina stick ndefu, anakutumbukiza puani mpaka utakaposhtuka ndo anaichomoa ile pamba. Unaona? Anakwambia haya, kuna karatasi unapewa pale. Anakuandikia kuna maandishi fulani anakuandikia, anakuambia nenda upande wa passport. Lakini ukienda kule anakuambia bwana, hatuwezi kukugongea passport mpaka kesho asubuhi utakapovuka. Kwa hiyo nyinyi nendeni katulieni mpaka kesho asubuhi mtakapokuja mtagongewa passport na tutakwenda kwa escort hiyo kesho. Yaani kuna escort, kuna askari ambaye atakokuwa mbele kwa maelezo ambayo waliotuelezea. Sasa sisi hatuna uhakika kama ni kweli au vipi, kwamba kutakuwa na askari wa mbele na nyuma. Ina maana gari zote zitatoka kwa wakati huu mmoja. Sasa hapo tena sisi tumeishi hapo, hatuelewi itakuwaje. Lakini kuna swali mimi niliwauliza. Sasa hivi vipimo mnavyovichukua ndo hapo tayari mmeshatupima? Sasa mbona mtoi majibu? Anasema hapana. Hivi vipimo vitasafirishwa mpaka Ndola, Zambia Ndola. Hivi vipimo vitatu, yani majibu yatatoka baada ya siku 4. Kwa hiyo huko utakapokwenda, na ndio maana tumechukua namba ya simu. Kama utakuwa na tatizo, sisi ndo tutajua la kufanya. Kwa hiyo sisi pale sisi tukawa tumeshindwa kujua majibu yetu yako vipi.
Kama madereva, baada ya kupata taarifa za kwamba kuna lockdown upande wa Zambia, ninyi mlipokeaje hii taarifa hapo awali?
Hii lockdown sasa inachowahusu sana ni wale madereva ambaye wanaorudi. Wanawake wale wanaorudi ndio wenye taarifa hizo. Lakini sisi huku ambaye tunaokwenda tulikuwa upande wa Tanzania hatuelewi chochote mpaka sasa hivi. Ina maana mpaka kesho tutapoingia safarini ndo tutajua kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Lakini mpaka sasa hatujawa na chochote tunachoelewa. Sasa tulichoambiwa kwamba tusubirie kesho asubuhi kwa ajili ya safari baada ya vipimo tulivyopimwa leo.
Shukrani sana.
Hii tunazungumzia wala hatukustuka sana kwamba swala hili linakwendaje, kwa sababu tulichukua ni kama vitu vya kawaida kutokana na hali ya ugonjwa wa Tanzania jinsi ilivyo. Kwa hiyo tulichukulia kwamba hivi vitu ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ndio tumekuja leo tukaambia tukagonge pasipoti, kufika pale tumepimwa, naona tumeingizwa kile kijiti nani kwenye pua, baadaye ndio tukaandikisha majina, baadaye tukaacha na namba za simu.
Kwa upande wa Tanzania madereva ni takriban madereva idadi gani ambao mnasubiri kuvuka kuingia upande wa Zambia?
Tuko wengi. Kampuni gari ni nyingi.
Gari ni nyingi sana.
Gari ni nyingi sana za tenki.
Sawa. Sawa. Na kwa wingi huo pengine kwa hatua hii sasa inawapa matumaini kwamba mchakato wa kuvuka unaweza ukaendelea kadri na msaada unavyo.
Jinsi tunavyoona hivi mchakato wa kuvuka utakuwepo. Kwa sababu mpaka tumeambia tugonge pasipoti, na maana mchakato utakuwa kesho utaendelea. Tunasikiliza wao hiyo kesho itakuwaje.
Kwa tahadhari bwana, watu wana sasa hivi watu wameelimika kidogo. Sawa. Binafsi yani unaweza kutoa hela yako mfukoni ukanunua sanitizer, unatembea nayo muda wote, hivi maji nini maski. Watu wanafanya. Nashukuru Mungu.
Sawa. Okay, na pengine ni namna gani unapokea taarifa hizi za namna mlivyosaidiwa kwa kuvuka mpakani?
Kuna taarifa ambayo tumepewa sijajua kama ni kweli. Tumeambiwa kwanza gari zitakazovuka ni za mafuta. Taarifa za awali ambazo tunazo mpaka sasa hivi kwamba gari zinazotakiwa kuvuka ni tenki. Sawa, ila sina uhakika. Sisi tumepigiwa simu na ofisi bwana, kuchukua document kama hivi tuanze process ya safari, na maana kwa kesho tuvuke.
Pengine kuna hofu yoyote ambayo mnaiona iwapo mkivuka mpakani kuingia nchini Zambia?
Hofu ni kujikinga tu. Yaani kikubwa ni tahadhari, ni kujikinga, yaani kikubwa ni kujikinga.
Sawa. Na mmeshaka muda gani hapa mpakani, na wakati hii lockdown ina nani binafsi imekukuta wapi?
Mimi kwanza mimi naenda Zambia. Na kama wiki moja nafikiri niko hapa.
Sawa, hii lockdown ilivyokukuta wewe ulipokeaje?
Nilishtuka. Nilishtuka kwa sababu ya matumizi kwanza. Kuna gharama hapa unakaa inakukosti. Kwa sababu kama ningeingia siku mbili, ningekaa siku mbili au ya tatu nikaondoka, at least kidogo ingenisave kimatumizi. Kwa ninapoendelea kukaa hapa nazidi kuumia.
Umeona bwana?
Kuna ongezeko lolote labda pengine la gharama za maisha baada ya lockdown hii katika kipindi ambacho mmekaa hapa ninyi kama madereva hapa mpakani, tofauti na kipindi cha nyuma, na hali ikoje?
Kidogo kuna baadhi ya vitu viko juu. Kama chakula kidogo kuna sehemu unaweza ukaenda tofauti na bei ya zamani. Sasa hivi imekuwa ni vitu ambavyo vinatuathiri pia. Kikubwa serikali itoe tamko tu kwamba wasichukulie kigezo kwamba ni ugonjwa kupanda kwa vitu, kwa gharama ya vitu, yani wasichukulie chanzo ni ugonjwa. Kwa hiyo ni iwahamasishe tu kwamba ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi vile vile, yani kama mwanzo.